Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na maoni ya watu bwana tofauti tofauti ambayo wameweza kudondosha baada ya Juma Lokole kuposti ile video ambayo inamuonesha Zari Boss Lady akiwa kwenye ndege, yeye pamoja na watoto wake wapo katika harakati za kuja hapa Bongo au wapo safarini kuja hapa Bongo, na kuandika kwamba mwenye jiji lake huyu hapa na kojoa
Kuja Bongo le. Mwenye jiji lake.
hapo. Huyu hapa anasema kwamba Diamond leo kama namuona vile alivyopania, yani kunyoa atakuwa tayari kashanyoa. Na anatamani, na anasema kwamba na natamani kweli kweli leo niwe mbu ili niende nikapige chabo.
Watu wana mambo.
Kwa sasa kwamba sijui kama wengine watakuwa sawa kwa ujio wa huyu mama. Anasema kwamba akaribie sana tena huku jirani alisema kwamba huku jirani tuna homa leo.
Watu wanaugua kwa sababu ya pressure, wanachanganyikiwa. Jamani, sasa huyu kafika.
Anasema kwamba sijani kama wengine wana furaha na ujio wa huyu mama.
Wana furaha na ujio huyu mwanamke.
Kwa sababu kwamba Diamond najua leo unalala. Kwa sababu kwamba na mbona Aristote anaongea vingine eti mambo ya kilometers kusoma sijui nini. Nyie mnasemaje jamani? Aristote huyu ndo ataonekana kabisa kwa Zari.
Aristote. Yaani Aristote bana, sasa kama ataenda kumsalimia hata kumsalimia maana aishasema, unajua enda mtu unasema mbu ukiwa unaongea bakiza na akiba. Yeye aliongea kumaliza akiamini Zari huenda hatarudi Bongo, anaweza hata watoto watakuja kwa sababu hata mwenyewe akasema tunasikia watoto wanataka kuja, asema ya watoto wanakuja Tanzania kusalimia baba yao, baadaye watarudi. Kwa maana yake aliamini labda wanakuja tu watoto na Simba na mama yao hatakuja. Sasa Aristote anaweza
Huyu hapa anasema kwamba hiyo ilikuwa ni zamani, angalieni ya leo vizuri, ameongea poa.
kawampole wamemtafuta.
Naona leo kama mpole hapo. Kwa sababu kwamba amesema Zuchu hatoki na Mondi, eti Zari ni mzee sana. Anasema kwamba kijanake ako almost the same na Mondi, eti abaki tu kuwa baby mama juu hawaendani na Chibu.
Hiyo ya kitambo ile kwa anasema kwamba walikuwa wanamuuliza kwamba Zuchu vipi anaonekana yupo na Mondi. Akisema Zuchu hatoki.
Na akitoka yule binti, mimi Mondi ndo nijivua kabisa.
Naacha kumshabikia kuanzia usiku. Kwani ya zamani.
Anasema kwamba Diamond mwenyewe alishaga sema Zari Boss Lady ni mchanga kama binti, yeye ndo anamjua. Mama Dangote mwenyewe ana kijana, kina Wolper wana vijana, Aunty Ezekieli ana kijana, mumuache Zari. Kwa nini Zari yeye mumukuze?
Kwamba ametaja listi ya watu ambao wana vijana.
Wana vijana.
Wakina Aunty Ezekiel, wakina Wolper, wakina nani, vijana.
Kwa sasa kwamba hiyo nishakumbuka, sio ya leo, watu wamefukua makaburi, acheni kuchonganisha watu bwana. Kuna maana kwamba angekuja wakati Chibu ana demu, anajua kwamba angekuja wakati Chibu ana demu, anajua kisa yuko single. Okay.
Wanasema angekuja kile kipindi kama kuja kwa kuleta watoto kusalimia, angekuja kipindi kile Diamond akiwa bado yupo na Tanasha, lakini asivyo amekuja kwa sababu yupo single. Huyo ni mawazo yake, kaisi hivyo, kaamua kuja kwa sababu yupo single. Lakini angekuja kipindi kile Diamond yupo na mwanamke mwingine au Tanasha, maana yake wangeanza kusema kwamba amekuja kumfanyia fujo Tanasha. So unajua kwa asili kidogo anaona kuna uhuru fulani, hata kama anaweza kaonana na Diamond akaongea naye fresh.
Okay.
Kwa sababu akija akisema kwamba ngoja nije niende sasa nikawasalimie, alafu Diamond na mtu mwingine, isingeleta picha nzuri.
Huyu hapa anasema kwamba basi leo watakesha kwa waganga wakina Pugi.
Watu.
Akamwambia kwamba kwa lipi, kwa lipi, wacha fitina, mtaenda kuchomwa moto. Kwa anasema kwamba kabisa, yani michawi na bado haitofanikiwa. Kwa sababu kwamba safari imepakiwa wanja kabisa.
Na mtoto lazima upendeze.
Lazima wanja upakwe.
Unajua, Zari unajua kavaa simple tu yani, sio unajua kuna watu wengine.
Pia kwa sababu kwamba ulitaka apake majivu.
Zari kapendeza, yani kavaa simple ile.
Kwa sababu kwamba mtoto mshenzi wewe umewaza nini, lakini wewe zamu yako inakuja tena, utapakiwa ule wapiko. Kwa sababu kwamba hivi mbona hawafiki jamani?
Mpaka sasa hivi.
Wanafika saa ngapi?
Unajua hapo hata mimi nawaza ni masaa mangapi kwanza kutoka South Africa kufika hapo Bongo? Mbona ila utakuwa umeshafika sasa hivi.
Kwa sababu kwamba wafike tu, kwa kweli tumewamisi sana. Kwa sababu kwamba mwenye nyumba karudi Mbezi Beach.
Kuheshimike sasa.
Wala kina S2Kizzy baby pisha. Sina nani baby pisha. Kwa panabaki kwanza.
Iya Liza.
Ayo la pisha kwanza.
Hoka.
Sina nani akina Zuchu mazoezi mara akina Mimi Masi kuogelea kwenye swimming pool za watu, mwenye nyumba kafika kilomita 80.
Kwa sasa hivi manake maji yatabadilishwa.
Ya mwaga upya. Niliona kuna mabinti walikuwa wanaogelea maji ulibadilisha. Itakuwa ni hatari.
Toa maji hayo.
Nilikuwa busy. Mondi ushafanya usafi. Yaani Mondi ile nyumba mena Dodoma iko safi. Yaani iko yani kama ni kuacha watu ambao wanaendelea kufanya mazingira kuweka sawa. Ameenda Dodoma pako fresh. Vipi pako sawa? Umeshaweka mambo sawa? Umeona kaposti yupo kwenye ndege? Umeona? Tumeona bwana boss. Pako fresh sema Piga malaya.
Ile nani garden iko vizuri. Maji imebadilisha. Mle ndani je? Zile kabati zile mliona kwenye video ya Jeje mlivyoniaibisha. Mmepanga vizuri.
Piga marashi ya karafuu. Pona nukia nukia kama Zanzibar. Unakuta leo pako fresh za kafika pazuri na hiyo umenunua Danube. Ya Danube. Na hiyo ulinunua wapi? Ya. Mondi leo atakula burudani.
Sasa na hili unaenda Danube.
Ya. Kwa leo ni burudani leo anakula bata.
Kwa sasa kwamba anasema kwamba nimeshusha mzigo mpya wa viatu jamani. Yaani watu wako wanaongea mambo ya Zari.
Watu wanatangaza biashara. Ndio hivyo wanapeleka taifa kwenye uchumi wakati hataki kupoteza muda. Kwa nini upoteze muda wakati unaweza kachomeka kitu chochote kikatembea ukapiga begi.
Kwa sasa kwamba imeisha hiyo. Kwa sasa kwamba Lokole bwana. Kwa sasa kwamba acheni. Kwa sasa kwamba huyu mwingine sasa kwamba Juma wakifika ni tagi jamani, bando zangu zinaisha nikingoja. Kwa sasa kwamba jamani waje tu, mimi binafsi nawapendaga sana. Kwa sasa kwamba Zari kama Zari, jiji lake zima leo litazizima. Kwa sasa kwamba Zari kama Zari, piga kelele kwa Zari yake wewe. Kwa sasa kwamba kojoa Juma, kojoa.
Tunakuruhusu fanya tukio.
Kojoa. Kwa sababu kwamba natamani siku moja warudiane, nitafurahi sana Diamond na Zari. Kwa sababu kwamba mimi nampendaga sana huyu mdada. Kwa sababu kwamba kiboko yao kaja. Kwa sababu kwamba mnakera Hamisa, sivyo? Kwa sababu kwamba watu watazimia kama nawaona.
Watu watachanganyikiwa. Lakini watazimiaje ndugu yangu? Sisi hatuzimii. Sisi tupo ngangali.
Kwa sababu kwamba ndivyo ilivyo, kwamba Zari the Boss Lady kakomaa kiakili, hakujua kimaslahi kama hela anayo. Ebo, ana maana gani?
Kwamba ndio jua kwamba Zari kakoma kiakili. Hakujua.
Hakujua kimaslahi kama hela anayo.
Kimaslahi.
Kwa sababu kwamba nguo za kijanja njoo kwangu zione, anatangaza biashara. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Lokole kojoa arudi hapa. Kwa sababu kwamba kwani ameshafika.
Mashabiki wanataka wajue ameshafika au bado. Tuone.
Mwingine sasa kwamba Zari alitakiwa adeti waziri. Unadeti mtu kama yule kweli penzi upofu.
Waziri na waziri ana tofauti gani na Simba? Wote ni wanaume.
Hey.
Wote ni wanaume, alafu unakuta Simba na pesa kuliko waziri. Waziri gani? Kuna majina mtu anaitwa waziri. Unaongea waziri yupi?
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.